Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2020, siku ya Alhamisi katika juma la 23 mwaka A wa Kanisa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari kuwa tutende mema kwa watu wote. Somo letu linatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 27 hadi ya 38. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wafuasi wake, nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie na la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata hivyo wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili wawarudishie vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi. Nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasio na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, niwaalikeni tutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Siku ya leo kanisa linatutaka sote tuishi Ukristo wetu kama Kristo mwingine, kama alivyotufundisha mwenyewe kwamba mtendee mwenzako kama vile wewe mwenyewe unapenda kutendewa. Kuna methali ya Kiswahili inayosema, tenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba daima utendapo jambo lolote jema, litende kwa moyo mkunjufu bila kinyongo chochote. Ukisoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli, unaona kwamba Mfalme Daudi alipomkuta Mfalme Saul amelala usingizi, yeye na walinzi wake hawakumfanyia ubaya wowote, japo Saul alimfanyia Mfalme Daudi mambo ambayo yalikuwa ni mabaya, kwani alipanga hata kumuua. Lakini Mfalme Daudi alimwacha Mfalme Sauli, kwani alijua kwamba Mwenyezi Mungu angeweza kuwa na hasira kali juu yake, hivyo akamuonea huruma, kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu kwamba iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Rejea Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 36. Hivyo basi, Mwinjili Luka leo anatualika kama Wakristo kufanya yale ya ziada ambayo wengine wameshindwa kuyafanya. Mfano, Mtakatifu Yohane wa Msalaba anatuambia kwamba E Bwana wangu, unifanye chombo cha amani, nipate kutangaza amani yako, nilete amani pasipo na amani, na mahali pasipo na upendo nilete upendo, kwani nami nitachota upendo. Na hii inaonyesha wazi wazi pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliweza kuongea Hata kula na wenye dhambi na Mafarisayo. Rejea Injili ya Luka sura ya 7 aya 36 hadi ya 50. Lengo lake lilikuwa aweze kuleta amani na upendo mahali ambapo hapakuwa na upendo au amani. Sasa je, kwa nini sisi tulio wafuasi wake tusifanye hivyo? Na ndiyo maana anatuuliza, je, kama tukisema tuna upendo ila tunawapenda walio wa Kristo au wanaotupenda tu, twafanya nini cha ziada? Kwani pia wao wenye dhambi wafanya kama hivyo. Yatupasa kujua kwamba Mungu hutoa baraka zake, neema na fadhili zake kwa wanadamu wote, wema na wabaya pia. Basi Kristo anatusisitiza kuwa tuige wema na ukarimu huu wa Mungu katika maisha yetu. Wakati tunapojaribu kuelewa na kuyatii maneno ya Kristo, tunapomgeukia Bwana wetu Yesu Kristo katika sala na tunapojitahidi kutembea katika njia yake yeye mwenyewe, ataibadilisha mioyo yetu na hata akili zetu ili ziweze kufanana naye na hatimaye tuweze kuwa kama Kristo mwingine. Basi mwisho tuombe neema ya Mungu daima ili tukumbushwe na neno la Mungu na ili tuweze kuishi na kutenda kama Kristo mwingine, yaani tuweze kufanya yale ya ziada ambayo yeye mwenyewe anatualika tuweze kuyatenda. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Paulo Kikoti wa Jimbo Katoliki la Iringa, naisoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea, mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.